Leo nataka ni kuonyeshe kitu kimoja. Kwenye utengenezaji wa mazulia kuna nyuzi na nyuzi zipo tofauti tofauti kama ninavyokuambia mara kwa mara, lakini leo tuna aina hii hapa ya uzi. Huu uzi ni uzi fulani ambao una rangi mbili. Sawa, mfano huu hapa ni mwekundu kama unavyoona, lakini kuna nyeusi ndani yake. Huu hapa ni kijivu, lakini unakuta hii ina rangi tatu, ina kijivu, ina nyeupe na ina nyeusi. Mfano kama huu hapa, hii hapa ni pinki, pinki ambayo ni pinki ya mpauko, ina nyeupe na pinki ndani yake. Kwa hiyo hizi ni nyuzi mpya kwenye mazulia na zinafanya zulia likae vizuri sana na liwe na muonekano tofauti kabisa. Kwa hiyo unakuta zulia moja lina nyuzi, lina rangi tofauti tofauti. Mfano ukisema kwamba tutumie hii nyekundu, kwa hiyo unakuta tutapata nyeusi ndani na tutapata nyekundu ndani. Tukisema tutumie hii hapa ya kijivu, tutapata nyeupe na tutapata na nini na nyeusi na kijivu kikiwemo. Tukisema tutumie pinki, tutapata nyeupe na pinki. So, twende sasa tukaangalie namna zinavyokaa hizi nyuzi kwenye zulia kama limetengenezwa, nini yani muonekano wake unakuwaje. Kama nilivyokuambia kwamba tunatumia nyuzi ambazo zina rangi mbili na nyingine hadi zina rangi tatu. So, na hapa nataka nikuonyeshe mara moja. So, wacha tuanze ili uone jinsi itakavyokuwa. Kama unavyoona nilikwambia najaza nyeusi na nyekundu. Kwa hiyo tayari umeona nyeusi na nyekundu ilivyokaa. Na kinachofuata hapa kwamba huku upande wa pili hapa nitajaza nyingine rangi uzi mwingine, na hapa pia nitajaza uzi mwingine. Kwa hiyo unavyoona zulia letu linavyokuwa kwamba ni lina rangi nyekundu lakini kuna madoti madoti meusi ndani yake. So hapa ninachotaka kwenda kufanya ni kujaza rangi nyingine ili uone itakavyokaa pia na yenyewe. So naanza hivi.
Na wenyewe unakwama kwama wapi? Iache kwanza hivyo hivyo. Nataka nije niongee nao.
So unaweza kuona kwamba mpangilio ambao unakaa ni mpangilio mzuri sana na inaonyesha hali fulani ambayo ni nzuri sana. Muonekano wa rangi, nyuzi jinsi zinavyopanga rangi na muonekano jinsi zulia linavyoonekana linakuwa liko vizuri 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 sana. Kwa hiyo mimi nitakuacha, alafu mimi nitaendelea kutengeneza, alafu baadaye tena tutarudi kuona namna ambavyo itakavyokuwa nimeshakamilisha au nimeshapanga nyuzi zote. So na kwenye kuhusiana na jinsi ya kutengeneza hapa ni kwamba inatakiwa uwe unaziba hatua zisiwe zinakuwa kubwa ili kwamba zulia lako lisiwe na uwazi, lisiache uwazi uwazi mwingi. Kwa hiyo lazima uwe unapiga hatua ambazo ni chache au ujaze uweke hatua kubwa au ndefu, alafu baadaye tena uzirudie tena kuja unaziziba taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya kazi, alafu tutakuja kuangalia baadaye jinsi zulia letu itakavyoonekana.